Ni kweli tumeshusha kifaa leo ambacho muda si mrefu mambo yakikaa vizuri tutakitambulisha rasmi, lakini kuna usajili mmoja ambao ni funga kazi ambao huo ndo babu kubwa utafanyika wiki hii, na Jumanne ndio itakuwa siku ya mwisho sisi kufunga dirisha, na tunafanya usajili huu kwa ajili ya mechi za ligi, sio kwa ajili ya mechi moja au ya watu gani sijui. Tunasema mechi ya JKT ya Tanzania na Yanga inaweza ikawa ni mechi ngumu zaidi kuliko mechi hiyo ambayo watu wengi wanaitolea macho, kwa sababu sisi mechi hiyo ni mechi ya kwenda kuchukua pointi 3 kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa.
Na swala la Uchebe liko vipi?
Swala la Uchebe msio na wasiwasi, litakapokuwa tayari tutaambiwa kwamba likoje. Muda utaamua kwamba ni Uchebe au ni nani anaingia kuinoa klabu ya Yanga.
Wachezaji ambao wanaingia, wachezaji ambao yani ingizo la wachezaji wapya na wengine ambao mtawatoa kwa mkopo.
Kuna wachezaji ambao watatoka kwa mkopo obvious watakwenda, na wengine ambao tumekwisha tutaachana nao tayari. Tumekwisha achana na wachezaji watatu kwa kuvunja mikataba, lakini tutasajili wachezaji kama watano au sita ili kuimarisha kikosi kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji yafanyiwe maboresho. Kwa hiyo hiyo inajitokeza. Kwa hiyo na muda sio mrefu kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga ndugu Salim Rupia watakuja hapa kueleza kwa kirefu zaidi nini ambacho wanakifanya kwenye kikosi, nani na nani wanaondoka, na tunataka tuwaruhusu wachezaji wetu mapema ili waweze kutafuta timu kwa haraka kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo.
Dongo upande wa pili.
Na nishamalizana nao.